Sasa mmeanza rasmi baada ya mchezo wa kule ugenini kupoteza, lakini mmejidiscuss, mmeamua kufanya hamasa kuelekea mchezo unaokuja.
Ni kweli nimekuja kwenye hamasa, nimekuja kuungana na wenzetu wa Kawi, asili ya Simba. Kwanza hawa sisi walitupa hamasa kubwa hata kwenye uzinduzi wa tawi letu, kwa hiyo ndio maana umeniona nimekuja huku, lakini pia na kuelekea siku yetu ya tarehe 15 kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 15.
Simba mechi ya kwanza mlishinda, ya pili mmepoteza tena mkiwa ugenini. Haikuwaumiza kwa namna moja ama nyingine?
Mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili kama watu wengi wanavyosema, na ni kweli una matokeo ya kikatili kama ulivyoona mechi ile ilikuwa ya kwetu kabisa, lakini kwa bahati mbaya unaweza kusema magoli yote tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo mimi naamini bado tutarudi na kuhakikishia tu tarehe 15 tutafanya vizuri kabisa.
Mtani mechi ya kwanza amepoteza akiwa nyumbani kwa goli 2, mechi ya pili amepoteza akiwa ugenini kwa goli 2. Mnaona wapi sasa watani, au mnatamani wapotee kabisa?
Kwanza mimi mara nyingi nasema hawa haya sio mashindano yao. Toka nchi hii imeanza au ulimwengu umeundwa, mashindano hayo sio ya kwao. Haya ni mashindano ya kwetu, na naamini kabisa sipoangalia anapotea kabisa, hata robo anaweza akasione. Na binafsi mimi peke yake siwezi kumwombea mema kwa labda timu yangu ya taifa, lakini yule siwezi kumwombea mema kwa sababu hata yeye anitakii mema mimi.
Mnatamani kuona timu yenu ikifika hatua ya fainali, lakini je, mnavyoiona timu inacheza, mnaiona ikifika hatua ya fainali?
Kwanza nikwambie kwa namna tunavyoenda, na hakika kabisa hatua ya nusu finali tunafika bila mashaka yoyote yale, kwa sababu umeangalia hata namna tunavyokwenda kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, kama utakuwa unakumbuka ndugu mtangazaji, kuna kipindi sisi tulifungwa goli 10, lakini pia tuliongoza kundi. Lakini kuna kipindi tulikuwa tumecheza mechi mbili tulikuwa tuna hata pointi moja. Lakini tumeenda tumesogea, tumetoka na mwaka jana tumetoka na pointi 2, lakini tumesogea mwaka huu tuna pointi 3. Kwa maana hiyo ni kuhakikishia ndugu mtangazaji, tuna hakika kabisa kufika nusu finali.
Mtani amesajili wachezaji, lakini wachezaji wake walio wengi sana wanaonekana umri sasa hivi too late. Hamuoni kama ndo changamoto ya wao kutofika yale matarajio yao?
Kwanza athari yake hata sisi tumeiona ile yanawakuta wale na sisi alitukumba, kwa sababu wakati ule tulikuwa tunatumia mpaka kina Azizi Nyoni. Mchezaji umri ukishapita umepita tu. Sisi tuna vijana wadogo, na ndio maana unaona hata wakipata majeraha wanarudi kwa wakati, hawachukui muda mrefu kama vile unavyoona wenzetu. Mpaka kama unaona, sijajua, sina ushahidi sana, lakini tulikuwa tunasikia hapa mabomba ya sindano, kwa sababu na mimi mwenyewe niliwahi kucheza cheza mpira na mimi hizo sindano zilinikumba. Kwa hiyo haya nayajua, wachezaji wale umri umepita, lazima usajili wachezaji vijana kama waliopo Simba, na ndio maana unaona kwa muda mchache tu wanaumia kwa muda mchache, na kwa muda mchache wanarudi kwenye leo zao za kawaida. Na naamini kabisa unaweza kumuona Kagoma kwenye mechi inayofuata.
Faraja yenu kubwa wana Simba ni kuiona Yanga inafungwa, lakini Simba kama timu yenu, kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana na wao upepo unakata kipindi cha pili, hususani mechi mfano kama mechi ambayo wamecheza na Constantine, kipindi cha pili Simba imerudishwa magoli kwa sababu ya Simba ilikata upepo.
Mi kwanza sema kukata upepo, yale ni makosa ya kikawaida yaliyokuwa yamejitokeza, kwa sababu magoli yote yaliyofungwa umeona namna yalivyofungwa. Yale ni makosa ya kibinadamu yamejitokeza kwenye mpira na ni jambo la kawaida, na mpira na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Bila makosa huwezi kuadhibiwa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Sisi tumefanya makosa tumeadhibiwa. Niliona kwenye clip moja kwamba mwalimu alikuwa amemwambia mkirudi kwenye dakika hizi za mwanzo hakikisheni dakika 5 hizi za mwanzo mpaka kwenda kwenye 10 hakikisheni mnajipanga vizuri, au watu wasipate kona wala wasipate mpira wa kupiga karibu na goli letu. Lakini kwa bahati mbaya yale yametokea, na yale yaliyotokea ndio yaliyosababisha.